Maafisa kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wameendelea kutoa wito kwa wakazi kutunza mazingira yao wakati huu ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya mazingira duniani.
Wakizungumza katika chuo kikuu cha Kisii kwenye hafla ya upanzi wa miche 1,000, wakazi wa kaunti hiyo wamehimizwa kutunza chemichemi za maji kwa kupanda miti ambayo haitasababisha uharibifu.
Miti aina ya mikalatusi imekuwa kero Kisii kutokana na kukauka kwa chemichemi za maji.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na naibu chansela wa chuo kikuu cha Kisii Profesa John Akama pamoja na waziri wa masuala ya mazingira Kisii Edna Kangwana.
We only have one planet and we are supposed to conserve it as a team together so that we ensure that environmental conservation is good and clean, greener, with reduced pollution.
In Kenya, we have an agenda to increase the tree cover, and that is exactly what we are going to do today during this week as we celebrate World Environment Day. Coming closer to Kisii, the Kisii County government has an agenda to plant trees that are sustainable, and we are looking at the indigenous trees because they are environmental friendly.
We want to create awareness, particularly on this particular day, more so among our youth, who are the people who are going to inherit this planet from us, so that they know that it is very important that as much as we talk about development, we have got to conserve our environment.